Kaunti ya Kirinyaga, mtazamaji, imejiweka katika mstari wa mbele kuainisha mipango yao ya afya na ajenda ya serikali ya kutoa huduma za afya kwa wote. Idadi kubwa ya kina mama sasa wameripotiwa kujifungua hospitalini kupitia mpango wa Linda Mama na bima ya NHIF. Mwenzangu Mashirima Kapombe yuko huko ambako mdahalo maalum unaandaliwa usiku wa leo. Mashirima, ni yapi matayarisho ambayo yameweza kufanyika hadi sasa mahali ulipo?
Naam, Swale, kaunti ya Kirinyaga, kaunti nambari 20, ambayo kulingana na ukubwa wake ama sijui niseme ni udogo wake wa kilomita mraba 1000, zaidi ya 1200, ambapo ni vifaa vya ama vituo vya afya 64 vya serikali vilivyo katika kaunti hii, na kulingana pia na shirika la utoaji wa dawa na vifaa vya matibabu KEMSA, ni kaunti ambayo huwa haichelewi kulipia zile dawa ambazo zinastahili kuletwa katika hivyo vituo vya afya na pia haina deni. Watakuwa wanatueleza tu siri ya kaunti ya Kirinyaga ni ipi. Lakini pia baadaye, kama unavyoona katika ukumbi huu, katika muda wa saa 2 zijazo tutakuwa tuna wananchi zaidi ya 200 kutoka kaunti ya Kirinyaga ambao watakuwa tu wanatueleza jinsi wanavyoona afya ama vile utendakazi wa afya unavyoendelea katika kaunti hii ya Kirinyaga baadaye kwenye mdahalo wa Monday Special Town Hall. Swale.
Naam, ni Mashirima Kapombe kutoka Kirinyaga ambapo kuna mdahalo unaoletwa kwako na shirika la kusambaza madawa KEMSA, ambapo taarifa hiyo ama mdahalo huo utakujia hapo mwendo wa saa 4 kasorobo za usiku huu wa leo.